Kinaonekana kupitia hii interview. Boka ana assist 2, ana magoli 2, ni mlinzi wa pembeni na hajacheza dakika zote. Nampa Dumbia mechi 10, mizunguko 10 ya mwanzo ambayo imesalia mizunguko 7. Akifikisha hizi namba za Boka, kila mtu mwenye mic yake hapa aje achukue 50,000 au laki, kwa sababu kuna kameramani na presenter.
Hela ninayo.
Kila mic ije kuchukua laki laki. Hii naweka wazi, kila media naongea nao leo nimewaambia. Ah, wewe una mimi ni influencer, ngoja ngoja. Mimi ni influencer wa mwaka wa mbele.
Yaani kwamba huamini kwenye uwezo wa Dumbia.
Achana kwanza na sasa wewe unaamini katika Dumbia? Simba wenyewe hawaamini, wewe mwandishi wa habari unaaminije?
Ndio maana nakuuliza hauamini kwenye uwezo wa Dumbia?
Sio siamini, hana uwezo wa kufikia namba za Boka.
Kwenye mechi ngapi tumesema?
Kwa hiyo ni magoli 4 au contribution ya magoli 4, kwamba magoli 2 assist 2.
Assist 2, goli 2. Basi tufanye assist 4. Goli nitakuwa namuonea maana kufunga hajui. Assist 4. Basi hata zile assist tu ameweka parapara, Chama amejitahidi, ametumia individual brilliance, amefunga. Hizo hizo assist afikishe. Yaani goal contribution 4.
4. Kwamba magoli 4 assist 4 au magoli 4 goli.
Au kwanza naona nimempa mlima mzito kwenye mizunguko 10 au pre assist 3 tu akifikisha. Mje kuchukua hizo laki laki. Maana mnaonekana na nyie mnakamia, mna njaa. Mwingine kule kaniambia hamtoagi. Wewe tena unaanza kuleta vikwazo vingi.
Tuna nini? Tuna nini?
Hamtoagi, yani wewe mnatuambia sisi hatutoagi hizo ahadi.
Ah, kwani uongo? Si uongo.
Aya, ngoja ngoja. Mimi ngoja.
Ukisema njaa unakuwa unamaanisha nini?
Kama kuna ahadi mimi nishaitoa sijaitimiza. Ukiiona mimi popote.
Samaki mmoja akioza, wameoza wote.
Kwa mimi unanifananisha na watu wengine.
Huwa mnawaahidi. Ndio maana tunasema sasa samaki mmoja akioza
Ndo nani huyo? Madokta wako Muhimbili kaka. Swali jingine.
njaa hamna, lakini hiyo kauli ufute sasa. Sema tuna njaa.
Ya nini? Nimeona yule kule kakamia mpaka kashusha kamera, kashusha hiyo ahadi vipi? Tena wewe unatokea media gani wewe? Wewe unatokea media? Ehe. Wewe nitakupa 200,000 Dumbia akifikisha goli 2, assist 2 au goal contribution mizunguko 10. Tuendelee.
Kevo, watani wenu wanasema kwamba amemshikia Dumbia mabango, lakini Sheikh Tule na yeye mpaka sasa bado mambo hayaeleweki.
Wakwetu wana mikimbio mizuri, wakwao kila kitu wana. Yaani wewe ukiwa unajiuliza kwa nini Dumbia Sheikh Toure hafungi, sisi wakwetu bora ana mikimbio. Yaani leo alikuwa anamshughulisha Yoko, anaenda anarudi, anaenda anarudi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, bora wakwetu ana mikimbio, wakwao hana chochote. Yaani wakwao kwanza kimbia yake inachekesha. Yaani kuna muda anakikimbia mpaka anasema ah, huyu mchezaji anachekesha kwa sababu sio timu yangu. Angekuwa timu yangu angeshakula thank you. Kwa hiyo kwanza hivi wewe unamfananisha vipi Sheikh amecheza huko Saudia wapi? Ufaransa. Dumbia kwenye historia ya maisha yake ndo anacheza ligi kubwa msimu huu. Sasa utamfananisha na Sheikh Toure?
Wanasema katoka Saudia lakini mmepigwa.
Saudia wanachukua mchezaji, Saudia wana Karim Benzema, wana Cristiano Ronaldo, wana Joao Felix. I say Cancelo yule amerudi Barcelona, ametoka Saudia. Wewe unajua mwandishi wa hili swali lako hivi mlifikiria kweli? Hem, tu swali lingine. Na nitume barua wazi kwa kocha Manqoba Mngqithi. Ametukwaza sisi wakazi wa VIP. Leo mimi nilikuwa nawaonea wivu washabiki waliokaa mzunguko kaskazini mwa uwanja. Tunaomba mechi inayokuja. Kama kipindi cha pili goli tutaanza lile lile kama la leo. Kipindi cha pili akimuingiza Chuga aje acheze kama fullback. Haiwezekani watu wa kule mzunguko kaskazini mwa uwanja wana enjoy vile. Kwa hiyo tunaomba kocha kama hataanza kikosi cha kwanza mechi inayokuja ya Pamba, ukimuingiza tunaomba tu Boka apande na Zimbwe waende huko akashambulie. Tuje kuenjoy vyenga vya Chuga boy. What a player. Yaani amecheza dakika chache mpaka nikawaambia watu kwanza Chuga ni refu, alafu lina confidence ya hali juu. Nimefurahi kweli kwa sababu ni kijana mdogo na siwafichi. Alipoenda Allan Okello ndo anapoelekea Chuga boy. Mpe misimu miwili, msimu mmoja ndo anapoelekea huko.
Shukrani.
Shukrani sana ndugu yangu.